Ambacho kinaendelea, ikatulazimu wote kuja, baadhi ya waandishi kuja katika jeshi la polisi. Lakini kitu ambacho tulichofika hapa katika jeshi la polisi, baada ya kufika tu tulitukia jeshi la polisi linatuvagaa, mimi pamoja na mwandishi mwenzangu ambaye ni wa Channel 10 Robert Nanili Vares Robert, na kuanza kupigwa. Tumepigwa maeneo ya huku nyuma mgongoni, tumepigwa sana mikanda, na baada ya kuwa tunakimbia kuna kule, kamera ambayo naitumia katika kuchukulia matukio pia ilidondoka na kuharibika, upande wa lenzi yake umeharibika.
Maaskari wanatushambulia na wanatuambia wengine wote tumsitoke kwenye gari, tuingie moja kwa moja kwenye kituoni, tumevunja sheria. Tunajiuliza tumevunja sheria ipi tulioivunja sheria ya Tanzania? Kwa sababu hajafanya kosa lolote lile Lowassa, hajashuka kwenye gari, alikuwa amesimama kwenye gari na akawa anawasalimia wananchi wa Geita, hajashuka. Sasa sisi tunajiuliza kosa ni lipi lililosababisha maskari wa jeshi la polisi la Tanzania la Geita waliosababisha kumkamata Lowassa kwa kosa lipi? Hatuelewi kosa ni nini, sisi hatulijui mpaka sasa hivi.
Kwa jina naitwa Kangeta Ismaili. Mimi nazungumzia hili tukio kwamba ni tukio la kisiasa na si tukio la kisheria, kwa sababu mheshimiwa alikuwa anaenda kwenye mkutano wa hadhara Nkome. Tulipofika mjini Geita, stendi ya zamani hapo, wananchi wakahitaji waongee na yeye na si mkutano wa hadhara, lakini doria zimekuwepo toka asubuhi waliposikia tu Lowassa anaingia Geita. Sasa sijui kizungumkuti kinatokea wapi, watu wanapigwa. Kama umevunja sheria si wapelekwe mahakamani, lakini watu wamepigwa kwenye haisi.